Tuongee mambo ya health. Katika Kenya health ni kitu imekuwa devolved. Health ni kitu imekuwa devolved. Na national government bado wana hold part of the devolved functions wakiwa nayo juu. Ndio maana tunasema kama wanabunge la wananchi lazima tujitokeze nje kwa wengi ama kwa wingi na tuseme kwamba ni wakati umefika serikali itoe pesa pamoja na functions zile zote ambazo bado wamedetain kule juu na wazilete chini, angalau magovernors watumie hizi fedha na watengeneze mambo ya health vizuri, sababu ukiangalia katika Schedule 4 of the Constitution of Kenya inazungumzia vizuri functions ambazo ziko devolved. Kwa hivyo health is devolved function, na serikali wanafaa wapewe hiyo nafasi. Serikali ya William Samoei Ruto inafaa ipeanwe kwa counties hiyo nyadhifa pamoja na pesa mingi ya kuwasaidia katika macounties. Kwa hivyo hiyo health fund mimi nasema jambo ambalo linaweza ikaisaidia ni kuchukua tu pesa na kuweka katika county, na serikali pia kuangalia katika yale mahospitali ambayo ziko katika county, county referral hospitals na zile dispensaries zote zipewe pesa nzuri katika hiyo health fund, zote zipewe pesa nzuri za kununua madawa na infrastructure zijengwe vizuri na madaktari walipwe pesa angalau wapate kutibu watu wetu ambao wanakufa. Lakini unaangalia ni jambo la butua sana. Na mimi kila wakati nikienda katika mahospitali najiuliza ni nini. Unaingia katika hospitali hata pengine hapa Nairobi ama kokote katika Kenya, unaingia katika hospitali na unakuta mgonjwa anakaa pale kwa dakika mingi mpaka anakufa kwa bench, sababu hakuna mwenye anamshughulikia. Na ikiwa ameanza kumshughulikiwa, unaulizwa mambo ya NHIF. Na hiyo NHIF pengine ukitoa pia wanakuambia kwamba hiyo NHIF haifanyi hapa. Kwa hivyo wanataka pesa taslimu. Mambo ya health lazima itengenezwe vizuri kulingana na kikatiba vile iko na pesa zote in terms of priority. Ukiniuliza ni departments gani ambazo serikali inafaa ipatiwe kipaumbele ama kipaumbele, ni department ya kwanza health, sababu without health we cannot talk about other things. Ni maisha kwanza. Hata ukiwa mgonjwa huwezi ukakuja hapa. Kwa hivyo ni health first. Health ipewe pesa. Ya pili, agriculture. Education pia ipewe pesa. Security. Ha? Lakini unakuta wanachukua pesa mingi wanapeleka tu katika ile safari za president za kwenda tu nje nje. Za kwenda tu nje nje kila wakati. Lakini hizi functions zingine hizi unakuta ya kwamba watu wetu hawapati kusaidika vizuri. Jambo ya AU.